Mwishoni kabisa mwaka jana around mwezi wa 10 wa 11, kuna stories mbalimbali ambazo ziliibuka zikimhusu Director Kenny ambaye alikuwa ni director wa video mbalimbali za Diamond Platnumz chini ya production ya Zoom. Ilisemekana kwamba director pamoja na Diamond Platnumz walikuwa hawapo sawa, na hii ikapelekea kuacha kufanya kazi kwa Diamond Platnumz na kuanza kuendelea kufanya kazi kwa kujitegemea yeye kama yeye. Lakini pia sababu kubwa kabisa ambayo ilipelekea Director Kenny pamoja na Diamond Platnumz kuachana mwaka jana, inasemekana kwamba waliingiliana, walivuka mipaka na wakahusisha mambo ya mapenzi pamoja na kazi. Inasemekana kwamba Aaliyah, mtangazaji wa Wasafi, alikuwa na mahusiano na Director Kenny na vile vile Diamond Platnumz akawa na mahusiano na Aaliyah. Hii ikapelekea chuki kubwa kati yao na ikapelekea mwishoni kabisa Diamond Platnumz kuweza kuachana na kufanya kazi na Kenny. Hii ndio sababu kubwa kabisa ambayo inaongelewa mpaka leo kwamba Aaliyah ndio ilikuwa sababu kubwa kabisa ya wawili hao kugombana na vitu kama hivyo. Lakini nikurudishe nyuma kidogo, kama unakumbuka vizuri, kwenye wimbo wa The One wa Diamond Platnumz, kwenye ile video Diamond Platnumz alionekana na mrembo ambaye alikuwa ni mpenzi wa Director Kenny kipindi cha nyuma kidogo. Huyu mwanadada anaitwa Maira. Maira pamoja na Director Kenny walikuwa ni wapenzi wa muda mrefu sana, walidumu vizuri na watu wengi sana walikuwa wanamsifia huyu dada kwa muonekano wake mzuri, kwa namna ambavyo alicheza vizuri kwenye ule wimbo wa The One na vitu kama hivyo. Lakini baadaye inasemekana kwamba Maira pamoja na Director Kenny waliachana. Sasa leo hii imekuja kusikika kwamba Director Kenny pamoja na Maira waliachana muda mrefu, na walipoachana Maira akaanzisha mahusiano ya chini chini na Diamond Platnumz. Hili jambo limeshangaza watu wengi sana kwamba Diamond Platnumz ametembea na Aaliyah na vile vile ametembea na mwanamke ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kuwa katika mahusiano na Director Kenny anayefahamika kwa jina la Maira. Hivyo Diamond Platnumz amemuibia Director Kenny wanawake wote wawili. Alianza na Aaliyah na mwishoni amemalizia na Maira. Sasa jana kupitia ukurasa wa Instagram wa Maira aliweza kuandika maneno yafuatayo. Maira aliandika kwamba yupo single. Aliulizwa swali kwamba yupo katika mahusiano ya kimapenzi au inakuwaje. Maira akaandika kwamba yupo single. Ili jibu ambalo Maira alilitoa hapa likaleta gumzo kubwa sana kwamba huenda ni kweli Diamond Platnumz alifanya Maira pamoja na Director Kenny waweze kuachana, na sasa hivi inasemekana kwamba Maira yupo na Diamond Platnumz kimapenzi, lakini hataki kuelezea hadharani kama ni kweli yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz kwa sababu kuna jambo ambalo Maira alilifanya. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Maira kuna video mbalimbali ambazo amekuwa akiziposti, na hizi video amekuwa akisikiliza nyimbo za Diamond Platnumz, na ukielezea namna gani, ukitazama namna ambavyo anazisikiliza hizi nyimbo inaonekana kabisa anazisikiliza kwa mahaba mazito kabisa, na hii inaashiria kwamba huenda Maira yupo katika mahusiano na Diamond Platnumz kwa sasa hivi, kwa sababu namna ambavyo anamsikiliza Diamond Platnumz na emojis ambazo anaziweka za love na nini, anaonekana kabisa ni mtu ambaye anapendwa, ni mtu ambaye yupo katika mahaba mazito kabisa, na ukisikiliza kwa makini kabisa huenda Diamond Platnumz amemuimbia yeye kupitia huu wimbo wa The Ben pamoja na Diamond Platnumz ambao unakwenda kwa jina la Why, kwa sababu Maira amekuwa akizicheza sana hizi nyimbo, amekuwa akijiposti sana akisikiliza huu wimbo wa Why wa Diamond Platnumz pamoja na The Ben. Sasa watu wanasema kama ni kweli basi Diamond Platnumz ni mchafuzi kweli kweli, kwa sababu haiwezekani kutoka kwa Aaliyah na sasa hivi kuhamia kwa mpenzi wa zamani wa Director Kenny anayefahamika kwa jina la Maira. Basi tazama picha pamoja na video mbalimbali za Maira. Ni mwanamke mrembo, ni mwanamke ambaye anasifiwa kwa kila sifa, na sifa zake kubwa sana zilianza kusifiwa pale ambapo alionekana kwenye wimbo wa The One wa Diamond Platnumz pamoja na ambao ulikuwa directed na Director Kenny. Asante sana, tazama picha mbalimbali za Maira na sasa hivi upo single. Unahisi kweli Maira anaweza kutoka na Diamond Platnumz au unahisi ni fununu pamoja na stories ambazo hazina ukweli ndani yake? Asante sana, naomba uweze ukaandika chini comment yako yoyote Mtangazaji anaitwa Hanse David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na updates mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.